Swali la nne, kwa kurejelea hadithi ya mapenzi ya Kifaurongo, Mame Bakari, Nizikeni Papa Hapa na Mtihani wa Maisha, jadili mambo yanayowatatiza vijana. Kwa hivyo nilikuwa nafikiria wakati ulipata swali hili, kwanza katika kujibu lazima ungetaja hadithi yenyewe, na ukitaja ile hadithi kabla hujaelezea yale matatizo ya vijana, kwanza ungeorodhesha vijana ni kina nani ndio uweze kukumbuka, kwa sababu katika hadithi hizi si kila mtu kijana, si ndio? Kwa mfano tukianza na ile hadithi ya mapenzi ya Kifaurongo, vijana ni nani? Dennis, nani mwingine? Penina, nani mwingine? Kuna mwingine watatu, Shakila pia ni kijana. Na pia kuna wale wanafunzi ambao wako chuo kikuu, si ndio? Wanasoma na kina Dennis. Na kwanza, tatizo la kwanza ni unyanyapaa kutoka katika familia maskini. Kwa mfano Dennis, hapa tunasema ni kuna unyanyapaa, kwa Kiingereza ni ile inaita stigma. Ni pale ambapo unatengwa kwa sababu wewe ni maskini, si ndio? Ukisoma pale kwenye kitabu utapata kuwa Dennis alisema maskini hawatangamani na nani? Na tajiri pale katika chuo kikuu. Pili, kuna kutoelewa na masomo. Si walikuwa na changamoto ya kutoelewa, si ndio? Ndipo Dennis akafanya nini? Akajaribu kumuuliza mhadhiri Daktari Mamboga, lakini hakumjibu, si ndio? Kwa hivyo tusomee sehemu hiyo, ni ukurasa 12,
15.
15.
Aya ya pili.
Aya ya pili, 15.
Macho yametutoka tumbo, tumebaki kwenye giza totoro. Hatuelewi anachosema Daktari Maboga. Anatumia mafumbo kufumbilia fumbo ngumu. Siwezi kuvumilia tena, acha niulize anachokimaanisha.
Kwa hivyo hawakuwa wanaelewa yale masomo, si ndio? Tatu, kuna kudharauliwa na walimu. Daktari Maboga anawadharau, si ndio? Kwa hivyo soma sehemu ya kuwadharau wakati wanamwambia hawaelewi au wafafanue.
Ukurasa 14.
14.
Msichana mmoja anainua mkono wake. Daktari Maboga anapoona hivi anaangua kicheko kikubwa. "Mama," anasema Daktari Maboga, "una swali gani la kuuliza?"
Kisha akimuuliza, amemdharau, amemuita mama, si ndio? Alafu mahali alikuwa anawaambia hufai kuwa pale kama uelewi. Na kweli ukumbuki ile hadithi kabisa, eti watu wako pale ndani ya hadithi wanatafuta. Naam.
Hapo mahali tunasoma hapo chini. Maswali ya sampuli hiyo yanafaa kuulizwa na wanafunzi wa kidato cha kwanza, anasema Daktari Maboga. Ikiwa hujui fasihi inavyoelekeza jamii, hufai kuwa hapa.
Vizuri sana. Kwa hivyo anasema kama hawajui hawafai kuwa pale, na anawaambia yanapaswa kuulizwa na wanafunzi wa kidato cha maswali ya sampuli hiyo. Kidato cha kwanza. Pia kuna tatizo la kutopata mahitaji yao ya kimsingi chuoni. Kwa mfano Dennis hana nini? Hana chakula, si ndio? Ndio maana anapika uji. Kwa hivyo tusomee sehemu hiyo, na uji wenyewe hauna sukari.
Ukurasa 17.
17.
Mawazo yangu kuhusu ukurasa aya ya pili. Mawazo yangu kuhusu tabaka yanakatizwa na maumivu ya mchango na Changu tumboni, njaa ilinitafuna kama mbwa anavyong'una mfupa. Kwa vile mchele umekwisha, naamua kupika uji.
Vizuri. Pia kuna shinikizo la vijana. Kwa hivyo ni kule ni pale ambapo vijana wanataka kuwa na mavazi kama ya wanafunzi wenzao, si ndio? Ni ile tunasema peer pressure. Kwa hivyo tusomee pale alikuwa anazungumzia kuhusu mavazi kutoka hapo chini upande huo.
Kurasa 12.
12.
Nikiwatazama wanafunzi wenzangu, ninaandika, hebu tazama walivyonenepa na kuwanda. Angalia jinsi mavazi yao yanavyovutia. Mavazi laini ya vitambaa vya hariri. Mengine kutoka Uingereza, Ujerumani, Marekani na Ufaransa. Nashangaa hamna aliyevaa vitenge vya vitambaa vya kente kutoka Ghana ama Senegal. Kila mtu ana simu ya thamani na wengine wanabeba vipakatalishi na iPad zao mikononi. Safi kabisa. Wao bila shaka si wachochole. Sikosei kamwe nisemapo kwamba kuja kwao katika chuo kikuu cha Kivukoni kunastahiki. Wanastahiki kuwa hapa kwa sababu shule za upili walizosomea zilikuwa na hadhi kubwa.
Mame Bakari. Kwa hiyo matatizo ya vijana pale, kuna kijana kama nani katika Mame Bakari?
Sara.
Kuna Sara, Sarina, Belua ni kijana kwa sababu ni dadake.
Mm.
Tatizo la usalama wa watoto wakiwa mjini kuelekea shuleni au kutoka shuleni, kwa sababu Sara anabakwa akitoka wapi? Tusheni. Tusomee sehemu hiyo.
Ukurasa 47. Ukurasa 47.
47 aya ya pili.
Aya ya pili. Anaikumbuka vyema siku ile. Tangu kutokea kwake hadi sasa haujatimia mwaka bado. Ilikuwa ni Jumatano moja ya bahati mbaya kwake. Majira ya saa 3:30 usiku alikuwa akirudi darasa la ziada. Wenyewe waliziita tuisheni.
Haya, vile vile kuna usalama wa watoto wakiwa njiani kuelekea shuleni tumezungumzia. Kuna kubakwa, si ndio? Tumesema Sara anabakwa. Kuna kutokuwa na ufahamu mzuri kuhusu hatua za kuchukua iwapo umebakwa, si ndio? Hakujua atafanya nini. Ndio maana yeye mwenyewe alikuwa anafikiria kuhusu alikuwa anaogopa kuambia wazazi wake, si ndio? Hasa babake. Na pia wazo la kuavya lilipitia akilini, lakini akafanya nini? Akalitupilia mbali, si ndio? Kwa hivyo hakuna ufahamu mzuri wa hatua za kuchukuliwa iwapo mtu amebakwa. Kuna ukosefu wa uhusiano mzuri kati ya wazazi na watoto wao pamoja na walimu. Hakuna uhusiano mzuri kwanza kati ya uhusiano wa watoto na walimu au wanafunzi na walimu, kwa sababu Sara alifikiria shuleni ataambiwa nini? Atoke, amekuwa nini? Mama. Kwa hivyo tusomee sehemu hiyo.
Kurasa 49.
49.
Aya ya kwanza.
Haya ya pili.
Ya pili. Hii ni skuli ya wanafunzi, mama, sio ya wazazi, angeambiwa Sara na mwalimu mkuu pale alipokuwa akikabidhiwa barua ya kufukuzwa shuleni.
Vizuri sana. Pia kukosa ule uhusiano mzuri kati ya babake Sara, wazazi na watoto. Kwa hivyo kati ya babake Sara na Sara angemwambia kwa nini umebakwa, si ndio?
Kurasa 48.
48.
Aya ya tatu.
Aya ya tatu.
Kwa nini hakutoa taarifa ya lile lililompata siku ile?
Yake alipofika nyumbani, alikwenda kukoga na kujikomelea chumbani kuomboleza. Lakini anajilaumu nini? Si anajua vilivyo kwamba angemwarifu baba yake kwa mfano, maneno yake si yangelipita nje ya masikio ya baba mtu? Bwana yule mwenye masikio makaidi na mwenye tabia ya kutoamini maafa ya mtu mwingine angefanya nini zaidi ila kumdidimiza mtu ambaye tayari ameshadidimizwa vya kutosha? Bwana huyo angejifanya hafahamu aliloambiwa, na hata kama angetaka kufahamu aliloambiwa, kwani angekubali ukweli wa mambo? Angelipasuka kwa ukali tu. Taadabu! Kisirani mkubwa wewe! Wende ukafanye uchafu wako huko, halafu utujie na uongo wako usio kichwa wala miguu. Ati umebakwa! Nani akubake wewe? Wapi utakapobakwa hujui, pasiwe na mtu wa kukuombea. Bado mtoto wewe, unachojua mimi mtu mzima na adabu zangu sihangaike na balaa yako.
No, wait for me outside. I'll come after the lesson. Kwa hivyo pale unapata kuwa kulikuwa na uhusiano mbaya kati yake na nani? Na babake, si ndio? Angeweza kumwambia. Na pia akisoma tumeona ile hoja ambayo ya wanafunzi kutojua hatua ya kuchukua iwapo amebakwa, si ndio? Kwa sababu anafika nyumbani anafanya nini? Anakoga. Hupaswi kufanya hivyo, si ndio? Ukibakwa unapaswa kufanya nini? Unapaswa kufanya nini? Umebakwa na uko mahali. Hatua ya kwanza kwenda wapi? Kituo cha polisi ama kwenda hospitali moja, si ndio? Ukienda hospitali kwa sababu wewe uko chini ya miaka 18, daktari watakupeleka wapi? Hata watamuita polisi wapi? Hospitalini, si ndio? Kwa hivyo mimi naona ni vizuri kwanza uende hospitalini. Kwa sababu unajua polisi wakati mwingine wanaweza kuwa wakali, si ndio? Kwanza ukiwaambia nani amekubaka. Kwa hivyo kwanza nenda hospitalini, na hospitalini uhakikishe kuwa umepewa mwanamke, si ndio? Alafu mueleze. Wanachukua hatua haraka daktari. Inakuwa vizuri, hata wanaume ukiwaambia watachukua hatua, lakini ni vizuri uanze kwa sababu watu wengi watakuwa wamejua. Ndio sasa wao wataita polisi hata waje wapi? Pale. Ndio sasa ushughulikiwe kutoka hapo. Watu wanafikiria kina dada peke yake ndio wanaweza kuripoti kubakwa. Siku hizi vijana wanalawitiwa wengi sana. Unajua watu wanacheka tu. Unajua nawaambia mambo haya kila wakati nikisema hivyo darasani watu wanafikiria mimi ni shenzi. Unajua wanaume wananyamaza, vijana wananyamaza sana. Vijana wao wananyamaza, si ndio? Wananyamazia mambo. Lazima uzungumze. Kulawitiwa kwa kijana ni vibaya sana. Ni jambo na ni mambo ambayo yametokea kwa kasi sana. Endelea, acha hata niseme. Unajua mtu yule anakubaka ni mtu mkubwa kukuliko. Unaona yule mtu mkubwa ambaye anachimba huko karibu na kwenu, yule ambaye anatumia mihadarati, huyo ndiye atakubaka. Ama wanne kama hao, ama genge la wezi. Wewe endelea tu, unafikiria wewe ni mwanaume atanishika wapi? Tuendelee. Vile vile kuna tatizo la kujiwekea siri zinazowaumiza na kuadhibu kisaikolojia. Kwa hivyo si yeye alikuwa anajiwekea siri na inamuumiza peke yake hadi mahali ambapo aliamua kumwambia nani? Rafiki yake Sarina, si ndio? Twende katika hadithi fupi ya Nizikeni Papa Hapa. Tatizo la kwanza la vijana ni mapuuza. Wanakuwa na mapuuza na kujihusisha na mapenzi kiholela holela bila kujali matokeo yake. Oti anajihusisha mapenzi na nani? Rehema Wanjiru. Tusomee sehemu hiyo.
Ukurasa wa 99. Ukurasa wa 99. Rehema Wanjiru ni miongoni mwa waliomkumbuka Oti. Rehema alipomwona Oti kwenye klabu moja karibu na eneo la Sabasaba, Mombasa Kisiwani, alimtambua mara moja. Rehema Wanjiru alimchangamkia Oti, akamsaditikia na kumdondokea mate mara moja.
Oti alipomwona Rehema Wanjiru alijiambia moyoni, huyu ni msichana kibao mazee. Kufumba na kufumbua walikuwa uta na upote wameingia pepo yao isiyojua masaibu ya dunia hii.
Vizuri. Pia ni kutofuata ushauri wa marafiki wanapokuwa na nia ya kutusaidia ili kuepukana na mashaka. Kwa hivyo rafiki anakupatia ushauri kuhusu mambo ambayo yanaweza kukusaidia, lakini we unafanya nini? Unapuuza kwa sababu ya kutofanya nini? Kutozingatia. Kwa mfano rafiki yake alimwambia nini? Tusomee sehemu hiyo.
Rafiki yake Oti siku moja alimshika sikio, "Ndugu yangu, tahadhari na hawa vimanzi wazuri sana."
Vizuri sana. Mimi najiuliza ingekuwa ni hapa darasani, vijana wale wako hapo waambiwe achana na huyu msichana mzuri, we mtu utamwambia unanionea gere. Mtu anakwambia tu unanionea wivu, si ndio? Wacha kuona Oti peke yake. Hadithi hizi ni za kukufunza wewe, si ndio? Kwa hivyo ukiambiwa ni vizuri usikie ushauri. Pia serikali kutokuwa na mpango wa kutambua, kuendeleza na kudumisha talanta za vijana mtaani. Kwa hivyo kwanza serikali inatambua kile kipawa cha nani, cha Oti, si ndio? Lakini haidumishi, inaendeleza lakini haidumishi kwa sababu baada ya yeye kuumia, si ndio? Haifanyi nini? Haishikilii maisha yake, si ndio? Hata jinsi anavyotibiwa. Tusome sehemu hiyo.
Kurasa 99.
Ukurasa 99.
Anakumbuka yote hayo anapolala pale kitandani akichungulia kaburi. Anakumbuka jinsi picha ya X-ray ilivyoonyesha kuwa amevunjika mfupa wa muundo na nguyoni. Kikando mguuni miezi 6 pamoja na mikongojo kwapani na mwendo wa kujikokota. Alitelekezwa kabisa na maafisa wa michezo serikalini na kwenye klabu yake ya Bandari FC. Hakuna aliyemjali tena. Hawakujali, hawakubali. Alikuwa ametupwa kama masindi ya bidhaa. Hakuna aliyemkumbuka tena.
Vizuri. Pia kuna kukosa usaidizi kutoka kwa jamii wanapohitaji zaidi wakati ambapo alikuwa ameumia mguu na zaidi wakati ambapo alikuwa mgonjwa, si ndio? Kumsikiliza kama maoni yao kutosikilizwa na kutiliwa manani katika jamii, si ndio? Wakati ambapo alikuwa anataka kusikilizwa, alikuwa anasema azikwe wapi? Kisumu ndogo, si ndio? Mombasa, lakini hawakumsikiliza jamii kumtilia maanani. Wale watu wa chama cha nyumbani walifanya nini? Walitaka kumpeleka Kisumu kubwa, si ndio? Sindindi. Tusomee sehemu hiyo
Kurasa 97.
97.
Anzeni mapema kuchangisha fedha za kusafirisha maiti, alisema mwenyekiti cha chama cha watu wa nyumbani. Mtahitaji kuchangisha fedha za kununua jeneza, mavazi na kumvisha maiti pamoja na fedha za kukodisha magari ya kuchukua maiti na waombolezaji kutoka kwa Kisumu Ndogo, Mombasa hadi Sindindi karibu na Kisumu Kubwa, Kisumu asilia. Nizikeni hapa, anasema Mueni. Gharama zote hizo za kupeleka Sindindi ni za nini?
Vizuri sana. Pia kuna kukosa kutafuta usaidizi wa matibabu wanapougua. Haya, twende katika mtihani wa maisha. Kwanza niligundua watu wameshasahau wahusika wa hadithi. Mtihani wa maisha, wahusika ni kina nani? Samueli.
Wazazi wake.
Mpenziwe alikuwa anaitwa nani?
Nina.
Nina. Aha, dada zake.
Wazazi wake.
Dada zake. Dada zake. Hey, Bilha na nani? Mwajuma. Mwajuma na Bilha. Aha. Wazazi wake tumeambiwa tu babake na mamake. Aha.
Kwa hivyo mambo yanayowatatiza vijana ni kwanza, shinikizo la kupita mtihani ili kuyafikia matarajio ya wazazi, si ndio? Kuna kule umeshinikizwa kupita mtihani ili kuyafikia yale matarajio ya wazazi. Kama Samueli alikuwa anaambiwa kuwa yeye ndiye tegemeo la jamii, si ndio? Fungua sehemu hiyo.
Ukurasa wa 136.
136.
Aya ya pili.
Aya ya pili.
Anamwona baba akivuma akifoka kama hayawani aliyejeruhiwa, hayawani ambaye anaweza kumrarua mtu na kumla mzima mzima. Familia yao si ya watu mvunguni. Dada zake Samweli walipasi mtihani huo huo wa kidato cha nne pasi ati ati kwenye shule hiyo hiyo ya Busikalala miaka michache iliyopita. Yule mkubwa Bilha ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika Chuo Kikuu cha Kenyatta, naye Mwajuma anasomea ualimu kwenye Chuo cha Ualimu cha Eregi. Kwa hivyo, shule si sababu wala udhuru. Ingawa baba yao anayaonea fahari mafanikio ya binti zake, aliwaona wanawake tu. Fahari yake ya dhati imo katika kumwona mwanawe wa kiume akifua dafu. Baba akisadiki kwamba pindi wale mabinti wakishaolewa hana satua tena juu yao na matumizi ya fedha.
Kwa hivyo vile vile mtoto wa kijana kutwikwa majukumu mengi katika jamii, si ndio? Anatwikwa majukumu mengi, mamake anamwambia nini?
Oti anaelezea matumaini ya jinsi Samweli atakavyoikwamua familia kutoka kwenye.
Vizuri, soma kwa sauti vile ataikomoa familia. Hapo juu.
Anaupindua mwiko huku akielezea jinsi aila nzima ilivyomwekea Samweli matumaini. Mustakabali wa familia nzima unategemea mafanikio ya Samweli, mtoto wa pekee wa kiume. Ndivyo alivyosema mama siku nyingi. Kila uchao anaelezea matumaini ya jinsi Samweli atakavyoikwamua familia kutoka kwenye vitima akishafanikiwa masomoni.
Vizuri. Kuna kufanya mambo ili kufurahisha marafiki, kama vile alimdanganya Nina kuwa ndiye alikuwa gwiji katika masomoni, si ndio? Tusomee sehemu hiyo.
Ukurasa 137.
137.
Anafikiria juu ya kipenzi chake Nina. Akilini mwake anamwona Nina na kishimo chake mashavuni na umbo lake la nambari 8 na shingo yake ya upanga kama vile waimbaji walivyoimba. Wavulana wenzake walimwonea Nina na kuambulia patupu kwa vile Samweli ndiye aliyekuwa chaguo lake. Sasa hana hakika sasa sana kuhusu mustakabali wa mahusiano yake na Nina. Kwake Nina, Samweli alikuwa bingwa masomoni. Ndivyo Samweli alivyojipendekeza.
Pia kuna kuwa na uhusiano mbaya na wazazi, kuna kusukumia kuwa mwongo na kutaka kujiua. Alikuwa na uhusiano mbaya na babake, si ndio? Kuna kuchukuliwa kufeli masomo ya shuleni ndiyo mwisho wa maisha. Babake alikuwa anamchukulia ndio mwisho wa maisha. Ndio maana alikuwa anamwambia hata nakupa kamba, si ndio? Ujitoe uhai. Kuna kutokuwa na ufahamu wa njia mbadala ya kuyaendeleza maisha baada ya kufeli masomo ya vitabuni. Hata yeye mwenyewe hakujua njia mbadala, si ndio? Ndio maana alienda kwenye bwawa, si ndio? Akajiue. Kwa hivyo tufike pale, nikirudi tutazu.